Afrika, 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 Afrika.
Okay. Vile ambavyo watu ambao wamekuja kushuhudia grand finale, lakini pia wazee wangu pia hapa wamekuja kushuhudia grand finale, na tuweze kujua kwamba watu gani ambao wamekuja wao kuwashabikia na kuwaangalia wakifanya maajabu ambayo vijana wanayofanya katika swala mazima kabisa ya talent ambazo wako nazo. Wazee wangu, heshima yenu.
Salama.
Wema kabisa mzee.
We are good.
Imekuwa usiku wa kipekee kuona mzee muongozana na mama pia kuja kuangalia usiku wa vijana ambao wamekuja kufanya vitu vikubwa.
Yeah.
Unatarajia nini katika usiku wa leo mzee wangu?
Expect wonders.
Wonders.
I know you people, when you prepare something, it always goes to the excel. So tunategemea mambo mazuri zaidi.
Moja ya vijana ambao wapo hapo ambapo kuja kufanya hii finali ya talent, hususa hawa ni wanavyuo, kuna dancers, kuna waigizaji, kuna wachoraji, kuna waimbaji. Yupi ambaye unategemea kwako akifanya performance pale, hata kama asipokuwa mshindi katika hizo talent ambazo ziko leo, unategemea
Unaniuliza jibu.
ipi ambayo itakuwa kwako sahihi?
Cleopatra, of course.
Eh?
Cleopatra.
Cleopatra.
Cleopatra Nancy, the original.
Eh. Noma sana ile.
Noma sana.
Mama, tuzungumzie jambo kidogo kwa ufupi, tuzungumzie kwa upande wako za kina mama. Leo ukimwona mwanadada gani ambaye anafanya vizuri katika performance za vijana ambao leo tunaenda kuwatazama katika usiku wa grand finale Unitalent, unategemea wanadada gani ambao watafanya vizuri, au wewe ulishapata picha kusema kwamba mimi nakwenda kumshabikia yule pale?
Nategemea mwanangu na nimekuja kumuona mwanangu Cleopatra. Sitegemei mwingine kama atashinda.
Utegemee mwingine kama atashinda?
Hapana, nategemea mwanangu.
100% umempa Cleopatra, kwa nini?
Talenti yake naijua toka mdogo, sina mashaka naye, ndio maana nimejipa 100% kwamba atashinda.
Basi shukrani wazee wangu, mimi niwache mkapumzike, muenjoy usiku wenu wa leo.
Asante, asante, asante.
Hamna, tunakwenda kucheer, tupumzike bwana.
Eh?
Tunakwenda kufanya cheering.
Haina shida, shukrani mzee wangu.
Kama zote.
Poa poa. Sana maua ya kutosha. Na pia niko na ua pembeni hapo. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Umekula kacha fulani hivi.
Yeah.
Hujataka mambo mengi kichwani.
No. Mimi napenda natural things, so yeah. Simple.
Hebu tuzungumzie huu usiku wa leo kidogo kwa ufupi. Kipi ambacho kimekushawishi sana ambacho umekitamani kwa no, siwezi kukosa kwanga kwenye TV tu hiki kitu cha leo?
Okay, personally mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Nilikuwa waziri wa michezo serikali iliyopita, na mimi ndo nilileta washiriki wangu kadhaa na wakafanikiwa kupita wawili ambaye ni Cleopatra na Innocent. So usiku huu nimekuja kwa support kama kiongozi wao na mwanafunzi mwenzao pia nimekuja kwa support Cleopatra na Innocent.
Watu takriban watatu sasa hivi ukiachana na mzazi ambaye nilizungumza, wazazi wa Cleopatra, wewe pia umeongezeka kwenye hiyo listi. Hivi una wish nini kitokee kwa Cleopatra leo akufanye kuwa wewe kuonekana amefanya kitu amazing sana?
Mimi Cleopatra namjua, kwa hiyo najua atafanya vizuri na wish yangu ni kwamba afanye vizuri kwa sababu tumekuja hapa tukitegemea ushindi. Kwa hiyo tunatamani afanye kitu cha tofauti ambacho kitakuwa yani hawasifanani na wengine, lakini pia ni ushindi. Kikubwa ni ushindi.
Leo kuna performance za baadhi ya wasanii. Ni msanii yupi ambaye akifanya performance wewe kwako itakuwa bonge moja performance na utaenjoy sana?
Wote.
Mimi najua kuna list ambayo unajua kwamba akifanya fulani, yeah.
Wote, wote.
Wote.
Yeah, kila mtu anajua atafanya kwa namna yake, so nitaenjoy kila performance.
Okay, basi shukrani. Moja ya washiriki ambao wana shout kubwa sana tangu nimesimama red carpet, nimezungumza na wengi, lakini pia wakubwa zaidi wazazi wake dada Cleopatra. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kitu kipi ambacho wewe unahisi kwamba kwako ni kina potential kubwa cha utofauti ambacho kimewavutia watu wengi ambao wanakuzungumzia wewe tu peke yako?
Sana sana ni kipaji changu, sauti yangu na ni mapenzi tu ya watu.
Maana nilizungumza na wazee wetu bwana, wakasema sisi kitu ambacho kimefanya tufike hapa leo kwa sababu ya mwanetu anajua na tuna hakika anachukua. Unajua kwamba kuna baraka zimeshatoka. Hivi wewe unaonaje hii ambao wao wanaizungumzia?
Mashindano ni magumu kiukweli, ila panapo majaliwa nikifanikiwa kushinda namshukuru Mungu, hata isipokuwa hivyo ni platform kubwa nimepata na nashukuru kwa hilo pia.
Umetengeneza platform kubwa tayari tangu mashindano yalipoanza mpaka kufikia hapa.
Unawaambia nini mashabiki zako waendelee kukuona kwenye kazi zingine hapo mbele au matarajio ni yapi?
Ndio, matarajio ni kwamba waendelee kunisupport wataponiona kwenye shughuli mbalimbali, kazi mbalimbali za watu wengine au za kwangu, waendelee kunisupport. Ndio.
Kuna msanii yoyote ambaye alisha slide DM akaanza kukucheki bana, leo ukitoka huko tuonane tufanye kazi au ikoje?
Hapana, hamna msanii yoyote aliyonitafuta.
Kwa nini?
Sijajua. Maybe baada ya hii hapa naweza nikapata hiyo nafasi.
Basi mimi nikutakie usiku mwema, uenjoy usiku wako, Mungu akujalie ukapate kuwa mshindi katika washindi ambao